وغرس التوحيد في قلوبهم فأثمرت بإخلاصه فنونا، وأعانهم على طاعته هداية منه، وكفى بربك هاديا ومعينا. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته، تعالى عن ذلك علوا كبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. ورضي الله عن آله وعن أصحابه من المهاجرين والأنصار ومن سلك سبيلهم إلى يوم المعاد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى، فإنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المسلمون، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uzima na afya tukaikuta leo tarehe 9 ya mwezi wa mfungo 4 mwaka 1439, hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha pumzi yake mpaka muda huu tuendelea kuivuta. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, baada ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yapasa Waislamu tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake juu yetu Waislamu ametuwekea nyakati na mahala maalum ambapo katika nyakati hizo na katika maeneo hayo anatuzidishia fadhila, anatuzidishia malipo. Lakini vile vile mtu ambaye atachunga maeneo hayo, atachunga nyakati hizo, basi hapana shaka mtu huyo ataondoka na malipo yaliyokuwa makubwa. Ama yule ambaye atapuuza nyakati hizo na atapuuza maeneo hayo, basi bila shaka mtu huyo ataondoka na mapungufu, ataondoka na majuto na mapungufu katika daftari lake, ataondoka na mapungufu ya kheri katika daftari lake. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kwamba miongoni mwa nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya bora kuwa kwetu sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwezi Iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika surati Tauba aya nambari 36 anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, miezi minne ambayo fadhila zake zinaongezeka, miezi minne ambazo ni zama za watenda mema kulipo mema yao maradufu na watenda maovu kulipo matendo yao maradufu. Na miezi hiyo Bwana Mtume kaichanganua kwamba miezi mitatu inafuatana na mwezi mmoja uko peke yake, na miezi inayofuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab. Mtakumbuka katika khutba ambayo tulipita katika mwezi wa Rajab tuliuzungumzia ubora wa mwezi wa Rajab, nao ni katika miezi minne mitukufu. Hasa katika miezi minne hiyo mitukufu Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi katika miezi hiyo minne msizidhulumu nafsi zenu, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi, kwa sababu madhambi yanalipwa maradufu na mema yanalipwa maradufu. Ibn Abbas anasema ikhtassa min dhalika arba'atu ashhur, katika hiyo miezi minne anasema Ibn Abbas katika tafsiri ya aya hii anasema la tadhlimu fihinna, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kutenda mema, birtikabi maasi, kwa kufanya maasi katika miezi minne hiyo, ukiwemo mwezi huu wa Muharram. Bali tendeni mema ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa maradufu kama vile ambavyo unafanya maovu utalipwa maradufu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Muharram una historia kubwa katika Uislamu. Ni mwezi ambao Nabii Musa alayhi salam alishinda, aliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipasua bahari katikati yake akapita na Musa na watu wake na kuokoka na matatizo na balaa la Firauni na watu wake. Ni mwezi ambao hata makafiri enzi za ujahilia walikuwa wanafunga katika mwezi huu kuitukuza siku hii, na siku yenyewe ni siku ya mwezi 10 ambayo tutazungumza huko mbele. Kwa mwezi wa Rajab, mwezi wa Muharram ni mwezi ambao mtukufu, ni mwezi ambao Waislamu inatakiwa tuzidishe mema katika mwezi huu. Anasema Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amwiradhi, sama Nabii sallallahu alaihi wasallam hadha shahr shahrullahi al-Muharram. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuita mwezi huu mwezi wa Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Yani alifanya idhafa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliuegemeza mwezi wa Muharram kwamba shahrullahi al-Muharram. Hakusema shahru Muharram peke yake, bali alisema shahrullahi al-Muharram, kuuegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika mwezi huu amefanya malipo kuwa makubwa, na mwezi huu ndani yake kuna amali nyingi za kheri ambazo inatakiwa Waislamu tuzifanye. Miongoni mwa amali hizo ni kufunga katika mwezi huu, mwezi wa Muharram. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba baada ya funga ya mwezi wa Ramadhani, funga inayofuata kwa malipo ni funga ya mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anasema Ibn Rajab, man sama Dhulhijja wa sama min al-Muharram khatama sana bitaa wa iftataha bitaa, mwenye kufunga mwezi wa Dhulhijja au masiku 10 ambayo watu wanakuwa katika hija, kuna masiku ambayo tunafunga kabla ya siku Arafa, watu wanaanza kufunga mpaka mwezi 9 Arafa. Anasema mwenye kufunga masiku yale kisha mtu akaja akafunga mwezi wa Muharram, basi mtu huyu anakuwa ameumaliza mwaka kwa taa na ameuanza mwaka kwa taa. Yaani Muislamu unamaliza mwaka vizuri na unauanza mwaka vizuri kwa kufunga masiku yale ya Dhulhijja na ukafunga masiku haya ya mwezi wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Muharram kuna yaumu Ashura, yaumul Ashur, siku ya mwezi 10 ya mwezi wa Muharram. Siku hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga, Na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha al-yawm alladhi ihtasaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Allah an yukaffira liman samahu sana allati qablaha. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihesabu siku 10 ambaye ni kesho. Leo mwezi 9, kesho mwezi 10, mfungo 4. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihesabu siku ya mwenye kufunga mwezi 10 ya Ashura kwamba mtu huyo anasamehewa madhambi yake yaliyo mwaka aliyopita. Hapa pana maneno. Maneno yenyewe ni kwamba watu wengi tunaposema kwamba pengine Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yaliyopita, basi mtu anataka afanye zinaa, aibe, adhulumu, afanye madhambi yale makubwa makubwa, halafu ategemee afunge siku ya Ashura ili madhambi yake anasamehewa. La, wakala si hivyo. Madhambi ambayo anasamehewa ni yale madhambi madogo madogo, maadamu hujafanya madhambi makubwa. Sijui tunaelewana? Madhambi yanayosamehewa ni yale madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, isitupite mwezi au siku ya Ashura, siku ambayo ni kesho, isipokuwa Muislamu tujitahidi sote kuwa tumefunga, kama ambavyo Bwana Mtume akasema, ihtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablaha, na hesabilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi ya mwaka uliopita, na hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Ashura, lakini vile vile siku ya Ashura huwa yaumun mubarak mu'azzam mundu alqidam. Hii yaumu Ashura, mwezi wa Muharram, ni siku yenye baraka tele, siku tukufu toka zama zilizopita. Falyahudu atba'u Musa alayhi salam kanu yu'adhimunahu wa yasumunahu wa yattakhidhunahu 'idan. Mayahudi wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam walikuwa wanaitukuza siku ya mwezi 10, walikuwa wanafunga na walikuwa wanaifanya siku ya sikukuu. Wadhalika liannahu al-yawmu alladhi naja Allahu fihi Musa, na kwa sababu wanafanya hivyo kwa sababu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa katika madhila ya watu wa Firaun na watu wake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina fara al-yahuda tasumu yawm Ashura faqala ma hadha? Qalu hadha yawmun salihun naja Allahu fihi bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa, akhrajahu al-Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imeisimulia Ibn Abbas anasema Bwana Mtume alipofika Madina aliwaona Mayahudi, aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10 mfungo 4. Bwana Mtume akawa wanafanya hivi kwa ajili, akasema tunafanya hivi kwa sababu ni siku tukufu, ni siku bora kwetu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa Bani Israili wale Nabii Musa na watu wake katika kutokana na maadui zao. Sasa siku hiyo Nabii Musa alitukuza kwa kufunga. Basi Bwana Mtume akasema na sisi tuna haki zaidi juu ya Musa kuliko Mayahudi, basi na sisi tunafunga siku hii. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafunga siku hii, na hadithi ameitoa Bukhari. Wakadhalika Nasara kana lahum hadhun min ta'dhimi hadha al-yawm, vile vile Manasara Aus na Khazraj wa Maka, kabila la Aus na Khazraj la Madina ambao walimnusuru Bwana Mtume, vile vile walikuwa wanaitukuza siku hii. Lakini vile vile Quraish ala wathaniyatiha wa ibadati al-asnam kanat tasumu yawm Ashura wa tu'adhimu, vile vile Makuraish juu ya kwamba walikuwa wanaabudu masanamu, juu ya kwamba ibada zao tofauti za kushirikina, lakini bado walikuwa wakitukuza siku ya Ashura na kuifunga siku ya yawm Ashura. Taqulu Aisha, anasema Aisha Mwenyezi Mungu amradhi, kanat Quraish tasumu Ashura fi jahiliya, walikuwa Makureshi wakifunga siku ya mwezi 10 ya mfungo 4, lakini fi jahiliya, katika zama za zilizopita. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi jahiliya, hata hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa anaifunga siku hiyo. Wa nahnu muslimuna haqqu siyami hadha, na sisi Waislamu wa leo wa Mbeya wa msikiti Bara bin Azib tuna haki ya kufunga siku hii kuliko hao ambao tumewataja. Fa huwa yawmun naja Allahu fihi Musa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwokoa Nabii Musa. Fa nahnu ahaqqu.
Kama qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo amesema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, jueni ya kwamba somo Ashura wa in lam yakun wajiban biittifaqi jumhuri ulama fahuwa min almustahabbat allati yanbaghi alharsu alaiha. Jueni ya kwamba siku ya mwezi 10 mfungo 4, hata kama si lazima kufunga, si wajibu kwa makubaliano ya wanachuoni, lakini ni katika sunna, ni katika mambo ya kheri ambayo yamekokotezwa katika Uislamu. Kwa hiyo inatupasa lazima tuyachunge, lazima tuyachunge kwa kufunga siku. Kwa sababu gani? Kwanza, wuquu hadha al-yawm fi shahri llahi al-muharram alladhi yusallu siyam. Kwanza kabisa kwa sababu siku hii ya mwezi 10 mfungo 4 inaangukia katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao Bwana Mtume alifunga, siku ambayo Bwana Mtume alifunga, na vile vile imesuniwa kufunga. Lakini walitahari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyamu hadha al-yawm, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuipa muhimu siku hii kufunga katika siku hii, kama ambavyo Ibn Abbas anasema radhiallahu Ibn Abbas anasema, ma raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra sawmu yawm fadhalahu ala ghairi illa hadha al-yawm yawm Ashura. Anasema sikumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiipa umuhimu na kuipa ubora kwa kufunga kama katika siku hii ya mwezi 10 ya mfungo 4. Hadithi hii kaipokea Bukhari. Walianna siyamu yukaffiru sana al-madhiya, na kwa sababu funga yake ya Ashura inafuta madhambi yako madogo madogo ya mwaka uliopita, kama ambavyo tumetangulia kusoma katika hadithi. Lakini vile vile walihirsi sahabati ridwanullahi alaihim, walihirsi sahabati ridwanullahi alaihim ala siyami hadha al-yawm. Vile vile masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanachunga na kuifuata siku hii kufunga, wanaingojea siku hii kwa ajili ya kufunga. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, katika siku hii baadhi salaf, Ramadhani ina malipo katika masiku mengine. Ramadhani ina malipo katika masiku mengine. Man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Mungu anasema mwenye kuwa mgonjwa kati yenu au amekuwa msafiri safarini, basi ale na alipe katika masiku mengine. Lakini Ashura ikipita imepita, haina kulipwa, kwa sababu siku yake ni mwezi 10 mfungo 4, na mwezi 10 mfungo 4 kila mwaka iko siku moja, kwa hiyo huwezi kuilipa. Kwa hiyo salafi saleh walikuwa kila mara, hata kama wamo katika safari, walikuwa hawaachi kufunga siku hii, walikuwa wanafunga kwa ajili ya kutaka kupata fadhila na ubora ambao upo katika siku hii ya mwezi mfungo 4, siku ya mwezi, siku ya tarehe 10. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kwamba kama ambavyo nimesema, funga hii ya mwezi wa mfungo 4, mwezi 10 mfungo 4 inafuta madhambi madogo yaliyopita, si madhambi makubwa ambayo yanataka toba. Kuna madhambi ambayo hayafutiki bila toba, madhambi makubwa akbarul kabair, kuzini, kuua, kudhulumu, kuwafanyia ubaya wazazi wawili, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kufanya mambo ya sihri. Haya ni katika madhambi makubwa ambayo hayasamehewi isipokuwa kwa toba na masharti yake. Kwa Mwenyezi Mungu toba hiyo haikubali, ndipo madhambi yako yanasamehewa. Lakini funga hii ya Ashura inasamehe yale madhambi madogo madogo, kama ambavyo wanachuoni wamehakikisha hilo, na Ibn Taymiyyah amesema kwamba ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, ana katika hadithi ambayo amezungumza kwamba Ramadhani ila Ramadhani, aljum'atu as-salatu ila as-salat wal-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan yukaffiru ma bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Kati ya swala na swala, alfajiri na adhuhuri, adhuhuri na alasiri, alasiri na magharibi, magharibi na isha, na kati ya Ijumaa na Ijumaa, na kati ya Ramadhani na Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake madhambi maadamu tu hawatafanya madhambi makubwa, kwa maana kwamba yanayosamehewa ni madhambi yale madogo madogo. Basi vivyo hivyo katika kufunga yaumu Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe yale madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita. Kuna baadhi ya watu anafikiri kwamba yeye aendelee tu na maasi, alafu ikifika siku ya funga, sababu kasikia shehe kasema hadithi ya Mtume anasamehewa madhambi, basi mimi nitasamehewa madhambi yangu yote. La hasha wakala. Kuna madhambi makubwa ambayo hayasameheki isipokuwa kwa toba.
Ndugu zangu Waislamu, namna ya kufunga siku ya Ashura au mpangilio wake wa kufunga siku ya Ashura. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba siku hiyo wanafunga Mayahudi, basi Bwana Mtume akasema la in baqitu ila qabil la usmanna tasi. Bwana Mtume akasema kwamba kama nitakuwa hai mpaka mwakani, basi nitafunga siku ya 9, yaani atafunga 9 na 10. Kwa wanachuoni waturahisishia kwa kusema kwamba unaweza kufunga siku tatu, mwezi 9, 10 na 11, au kafunga 9 na 10, au kafunga 10 na 11, au kafunga siku peke yake ya mwezi 10, kama vile ambavyo tumezungumza huko mwanzo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sunna hii isitupite. Ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna ambayo muhimu, ni sunna ambayo haijirudii. Hatujui kama umri bado upo, tutakutana tena na Ashura ya mwakani, kwa sababu kila mwaka Ashura iko mara moja. Na mwezi wa Muharram kama ambavyo tumesema, tujitahidi sana kufanya ibada, tujitahidi sana kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na ujue kwamba ukifanya dhambi unalipwa maradufu, na ukifanya jambo la kheri vile vile unalipwa maradufu, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuzitakasa nafsi zetu kwa amali ambazo hizi tuko hai na bado muda unafika kufanya amali, basi tujitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ba'd. Ibadallah, usikum maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atuhu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusiani kwa mara nyingine tena juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikihusia nafsi yangu mwanzo katika mwezi wa mfungo nne mwezi 10, pengine watu waoge, watu wajitie wanja, wajitie manukato, wajitie lina, watu wapike machakula mbalimbali. Hayakuthibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala mambo haya hayakufanywa na masahaba, na wala mambo haya hakuna ushahidi wowote ambayo umethibiti. Tunachotakiwa kufunga, tunachotakiwa Muislamu ni kufunga siku ya mwezi 10, kuzidisha istighfar, kuzidisha kuomba toba na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali njema mbalimbali, ili uweze kusamehewa madhambi yako yaliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kujitahidi sana kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende kwenye mienendo na tabia ambazo Bwana Mtume na masahaba wake wameziridhia, ili tuweze kupata kufaulu duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, sunna kama hizi ni sunna muhimu. Sunna ya Arafa, sunna ya Ashura ni masiku ambayo muhimu kuyafunga, ni masiku ambayo Bwana Mtume alifanya hivyo. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaamka sio kesho, sote tuwe tumefunga kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibadallah, akthiru bis-salati ala al-habib al-Mustafa fa innahu yaqulu man salla alayya marratan salla Allahu alayhi biha ashara. Wa اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن العشرة المبشرين بالجنة، وعن زوجات رسول الله أمهات المؤمنين، وعن المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تدع علينا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى Anharin